Mwana FA anakwenda kufanya vizuri. Kama nilivyosema juzi, nilimwongelea nani yule? That good guy, Mohamed Mchengerwa. Tena naye alikuwa huko huko. Alikuwa kwenda Mwana FA, si ndio? Juzi juzi mlinioje nyinyi nikamwongelea Mohamed Mchengerwa nikasema atafanya vizuri, si ndio? Mohamed Mchengerwa atafanya vizuri kabisa kabisa. Mwana FA pale ni safi kwake. Rais hajakosea. That is the right position for that particular person. Mmenielewa vizuri? Ameteuliwa mtu ambaye ni mhusika, anayafahamu au sio? Anaelewa na kila kitu au sio? Mwana FA atakwenda kusaidia vizuri sana. Wanaopinga uteuzi wa Mwana FA wana sababu za kwao wenyewe, lakini mimi ninavyomfahamu, nimemfuatilia, simfahamu binafsi, lakini kama mheshimiwa mbunge Mwana FA nadhani wamweza, na akiwa wakati wake kama Mwana FA mwenyewe, si ndio? Wakati wake, si ndio? Wale tunaomfuatilia sisi tunaopenda haya maswala haya, maana usije ukafikiri kina Dokta wamo katika nini, tumo katika mziki, katika tumo bwana, mpaka unakwenda kaburini humo bwana, unacheza mziki na nini. Sasa sisi ambao tunamfuatilia Mwana FA, he is the right person for the right job. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mwana FA kwa uteuzi ule, na niwaombe wasanii, niwaombe wanamziki, niwaombe watu wa michezo, Mwana FA wampe ushirikiano. Sawa, ameteuliwa kama naibu waziri, si ndio? Yeye na mheshimiwa waziri wake wapewe nini? Ushirikiano, watafanya kazi vizuri. Uteuzi wa Mwana FA ni mzuri. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi wa Mwana FA, namtakia kila la heri Mwana FA, atapata ushirikiano. Wanaosema hafiti ni pale wana sababu zao. Binafsi namwamini Mwana FA, he is the right person, na mtaona yeye na waziri wake na katibu mkuu, wizara ile itafanya kazi vizuri kama zilivyo wizara zetu zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara zetu zote zinafanya kazi vizuri, mawaziri wetu wanafanya kazi vizuri, manaibu waziri, makatibu wakuu, they are all doing a good job. Na kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, au wanaokuambia Mwana FA waambie hawajui. Watu wana sababu zao tu. The guy is good. Mimi namfahamu yule. Hey, the guy is good. Aende pale na pale ndio kwake. Na anaendelea ni mheshimiwa mbunge. Wewe sikia hata argument zake bungeni. Anaongea vizuri tu. Au sio? Au msikilize. Watu unajua kuna watu wengine hawafuatilii bunge, hawajui Mwana FA kaongea nini, hawaendi jimboni kwake kuona. Amefanya mambo makubwa sana hiyo katika jimbo lake kule. Hawajui watu tu. Wao wanaongea tu, oh, Mwana FA yule ni mtu safi. Ni mtu exactly safi kwa nafasi yake aliyopewa na Mheshimiwa Rais. The guy is going to do very well. Tunamtakia kila la heri na mpeni ushirikiano. Wote mpeni ushirikiano, waandishi wa habari, wana michezo, wana habari, wana muziki. Hebu mpeni ushirikiano, atafanya kazi yake vizuri. Nauliza kwamba Samia daktari, Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, anatuma message gani kwa voting team, kwa wale vetting team, wale wanao anapoteua mtu juu kwa juu na wao wamekaa pale, si ndio? Message is clear. Anachowaambia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba you guys, you need to pull up your socks. You need to do what? To pull up your socks. Hatuwezi kuchelewesha mambo tunasubiri vetting. Ndio yale nilikuwa nakwambia. Naweza kuuliza yeye alipokuwa darasa la saba aliiba maembe ya shule. Alipokuwa form chuo kikuu alipigana siku ile, alikuwa kwenye siku ya dance la kukaribisha freshers, akapigana wanagombania sijui nini soda. Alipokuwa all this, haya ndio yanayochelewesha haya. We mwangalie leo Kevin, au sio? Anafaa, ana hili, ana si kuna vigezo vimewekwa. Sasa vigezo vinachukua miaka miwili. Na mtu tena, the unfortunate part of it Kevin, yule mnayemfanyia mchakato yuko pale, ni kaimu, au sio? So, yani sio kwamba ni mtu sijua kutoka wapi, yuko pale, lakini bado mnazungusha. Mama akiuliza lile faili la yule tume ya madini, mama bado tulikuwa tunaangalia kwamba huyu mtu kuna wakati wanaume wana miguu mitatu, sasa ule mmoja unamtesa, ulikuwa unamtesa zamani mwaka 2004, tunaona kama labda wachungaji wameshaukemea, halafu tuwe tu. Why all that? You know, sio kama unanielewa. Nchi inatakiwa kwenda, rais anasubiri mtu, tume ya madini iende, watu wapate pesa, tupate kodi, vijana wapate ajira, au sio? Madini yauzwe, maisha yaende, yatupunguzie bei za michele hizi za kila kitu, au sio? Sasa watu wako kwenye shida zote hizi, au sio? Wanatumia madini, unajua ina maana kubwa. Dhahabu, almasi tukauze na kila kitu inaweza kutupunguzia bei ya hii walionipiga jamaa juzi, bei ya mchele. Jamaa amepiga jero ya bure tu pale. Kwa hiyo wanapochelewesha hivi wanachelewesha nchi, hawamcheleweshi Samia, au sio? Wanachelewesha maendeleo ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo message yao ni hiyo. You guys pull up your socks, au sio? Kwa hiyo waangalie hiyo vetting system, nilishasema toka zamani.
inahitaji kuangaliwa upya. Na nikasema siku ile, namalizia mwaka juzi, kama vijana hawatoshi kufanya vetting usalama wa taifa au TAKUKURU au TRA nini, ajirini watu, vijana wamejaa na mabasha hivi, au sio? Ajiri watu wa kufanyia vetting, tuna maelfu ya vijana hawana kazi. Sasa je, mnacheleweshaje faili mwaka mmoja miwili la mtu? Kama vijana hawapo, waajiri vijana, au sio? Wakufanyia hizo vetting. Sasa mwajiri watu, mafaili yanakaa miaka miwili, tume inakaa haina mtu, shirika linakaa halina bodi, rais anasubiri faili aliendi, huku watu tunasubiri maendeleo, ndio hivyo tena hivyo, mchele tunatandikwa huko shida, au sio? Kwa hiyo ndio habari hiyo iliyopo, na message nafikiri wameipata bwana Kevin, hao wanaofanya vetting. Message kubwa tu, na wakiendelea hivyo na wao hata wangoa. Ndio ilivyo, ni message hiyo sasa, hata wangoa tu ndio ilivyo, na akiwangoa wala hakuna atakayeona huruma. Wangoke waende. Sisi tunahitaji maendeleo, nchi iende. Sasa wewe unakaa huku unatucheleweshea mafaili tu. Ni kwamba Mheshimiwa Rais, kama nilivyomsikia nilivyomuelewa yeye, akawaomba wamtafutie wamconfirm kaimu mkuu wa Tume ya Madini. Mchakato umechukua muda mrefu, faili aliji, tume haiendi. Sasa akaona afanyeje? Akachukua nafasi ya kumteua mtu pale pale, na anamteua pale kwa sababu rais ana vyombo vingine. Rais anajua mbali ya mchakato huo unaofanywa na nyinyi, lakini rais ana mamlaka na ya kufanya nini? Ya kufanya uteuzi wa pale pale. Ana mamlaka hayo na ana uwezo huo, na si kosa kinini kiutaratibu wala kisheria. Na katika presidency tunasema kwamba yeye sio wa kwanza kuteua mtu hapo kwa papo. Hapana. Wakati wakizindua mradi wa maji wa Kisarawe, Rais wa awamu ya tano, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, Dr. John Pombe Magufuli alieleza kutoridhishwa kwake na katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe utendaji wake. Alimsimamisha mkuu wa mkoa wa Pwani na akamuuliza, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nikuulize swali. Katika ofisi ya mkuu wa wilaya au kokote kule Kisarawe au mkoani kwako, hakuna anayeweza kuwa katibu tawala Kisarawe? Akamwambia yuko mama, alimtaja kwa jina, huyo mama ni afisa utumishi ofisi ya mkuu wa wilaya. Akasema, Magufuli akasema huyo mama yuko hapa? Akasema ndio, simama. Mama alisimama akataja jina lake. Una qualification gani? Akasema nina masters degree ya Mzumbe ya public administration. Akamwambia kuanzia leo na wewe katibu tawala Kisarawe. Pale pale kwenye kuzindua mradi wa Kisarawe wa maji, Magufuli alimteua hapo. Imekwisha, imetoka tayari. Pale pale. Kwa hiyo Samia sio wa kwanza kuna hii hapa. Hiyo juu kwa juu ni ana mamlaka na ana uwezo huo na anakuwa anaamini kabisa kwamba yule mtu atakwenda kutenda. Kwa kumalizia niseme hivi, hii michakato ya kuteua, wanapopeleka mafaili na kufanya vetting na kila kitu, ina mambo mengi ndani yake. Mmenielewa vizuri waandishi wa habari na Watanzania. Kuna mambo mengi ndani yake. Mimi binafsi nimewahi kuwa, mnasema muhanga wa hiyo michakato. Nimewahi kuwa muhanga wa hiyo michakato kabisa. Mimi Dennis, sifichi. Kuna wakati yuko mtu serikalini alitakiwa awe promoted, apate nafasi. Ili faili lake liende kwa Rais Mkapa, ilibidi apate mafaili ya kulisindikiza kama matatu manne, ili Mkapa aone hili na hili na hili, alafu ampromote yeye. Mimi nikaombwa CV na watu wengine wawili ambao sitawataja, mwanaume mmoja, mwanamke mmoja. Nilikataa kwanza kutoa CV mpaka mtu wa Ikulu aliponionyesha kitambulisho, CV yako inatakiwa Ikulu, nikampa. Kilichokwenda kufanyika mimi sikujua. Mafaili yetu yakaandikwa andikwa madudu, naongea kwa kujiamini, ili amsindikize mtu akapate promotion, na yamebaki hivyo Ikulu. Kwa hiyo tukaandikiwa andikiwa madudu, madhambi yote, uongo wote, yakapelekwa kwa Mkapa, akamteua yule mtu akampa nafasi. Mimi sikujua. Ikatokea kwamba waziri wa fedha ananiteua mimi kuwa, ananipendekeza mimi kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la umma. Akaniita, akaniambia mimi nataka nikupendekeze wewe uwe mwenyekiti wa shirika la umma. Wakati ule akaenda kumuona Rais Mkapa. Walipoita faili langu wakakuta limeandikwa lolololo, zile dhambi zote alizozuiwa Musa kule Sinai zote na nyinginezo zote nimeandikwa mle, yani zote ulevi nini. Akamwambia Rais Mkapa, sio kweli, huyu mtu mimi namfahamu, Dennis namjua, hawezi kuwa na sifa hizi, ilikuwaje? Ndio ikabidi watumie watu wa Ikulu kujua nini kilichotokea. Ndio tukaleni kwamba walituandika andika hivyo ili kumsindikiza huyu anayemtaka, sisi tuonekana hatufai. Na lile faili alikufutwa. Alichofanya Waziri yule wakaniacha kwenye wenyekiti, lakini akaniweka kwenye bodi ya shirika lile, na alimwambia Mkapa kwamba huyu pamoja na nini, teua mtu mwingine mweke, mnamweka. Nimekaa miaka 6, nimesave as the best. Mawaziri waliofuata wote waliniacha mle, na mwingine akaniteua kuwa kaimu mwenyekiti wa bodi wa shirika lile la umma. Unaona haya mambo yanavyokuwa? Lakini nilikuwa victim na lile faili alikufutwa, alikuondolewa Ikulu, sijui kama mpaka leo aliniathiri, kwa sababu miaka 3 baadaye niliwafuata hapa kurugenzi ya mawasiliano Ikulu. Nikamwambia kuna faili langu limeandikwa mambo ambayo sio ya kwangu na yaliwekwa hivyo, na huyu waziri alinieleza mimi binafsi kwamba yaliandikwa kumsindikiza mtu apate promotion, tukaandikwa sisi kwamba hatufaifai ili huyu haonekana anafaafaa, naomba ile faili mkaliondoe. Sasa sijui kama waliondoa au lilibaki pale Ikulu, lakini liko nafikiri faili langu limeandikwa kila dhambi unayoijua. Mwisho kabisa niliwahi kusema kwamba vetting, na Watanzania tuelewe na waandishi wa habari, hii michakato ya kuwapata watu inachelewesha. Can you imagine mwandishi wa habari uliouliza swali hivi? Shirika la umma linakaa miaka miwili mitatu halina bodi. Halina bodi, watu wako kwenye mchakato. Hivi mchakato wa kumtafuta Mtanzania kumwandika awe mwenyekiti wa bodi unachukua miaka miwili mitatu. Huyo mtu unamwassess kitu gani? Ni problem ya kwenda kuassess yale mambo ya zamani niliyoyasema. Aliiba maembe alipokuwa seminari ya mapadre. Alipokuwa form 2 aliiba maembe. Alipokuwa form 3 alikuwa anapenda sana kucheza muziki. Siku moja alikamatwa amecheza muziki na fulani. They go into all that. Hivi wewe leo ukinifanyia vetting mimi au nikikufanyia vetting wewe mwandishi wa habari, nahitaji miaka 3 kujua sifa zako za kumpelekea rais akuteue wewe ukawe mkuu wa wilaya. Nahitaji miaka 3. Tujiulize hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alichokiona ni hicho, na ametoa signal pia kwa wanaofanya vetting kwamba endeleeni na mambo yenu, mimi pia ni mtoto wa mjini. Natumia neno kwa nia njema tu kwamba mimi pia ni mtoto wa mjini. Samia pia mtoto wa mjini, anayajua. Sio kwamba hajui, mtoto wa mjini, amekulia humo humo, amekuwa waziri, amekuwa waziri wa nchi, amekuwa makamu wa rais, kwani hajui? Kwa hiyo ameona kaeni na mchakato yenu, na ameeleza yeye mwenyewe kwamba kuna ripoti ile ya mifugo, kama unakumbuka mwandishi wa habari. Aliomba ripoti fulani wampelekee ya ile ya range za wanyama, hawapeleki, wanamwambia inakuja, lakini akaipata yeye. Kwa sababu si rahisi. Kwa hiyo naye mtoto wa mjini anajua kinachoendelea. Kwa hiyo ametumia nafasi ile, amemteua, namtakia kila la heri huyo kamishna wa tume ya nini? Ya madini, na anamtakia kila la heri Mheshimiwa Rais. Lakini linatupelekea pale ambapo nimekuwa nikisema kila siku kwamba tuangalie upya mashirika yetu ya umma, tuangalie upya taasisi zetu, tuone kama malengo yake ya kuanzishwa ni yale yale na kama bado zinakidhi vigezo vya leo, na hata system zetu hizo za vetting na kila kitu huenda zikahitaji kuwa reviewed, ili tuweze kuhakikisha kwamba shirika halikai bila kiongozi, taasisi haikai bila bodi na kadhalika, eti kwa sababu kuna watu wanafanya vetting mwaka mzima, miaka miwili, wanajaribu kumveti mtu kama wanaveti mtu sijui malaika kutoka wapi. Unasema watu wanalaumu kwamba Samia anateua watu, na amesema yeye mwenyewe wanadai kwamba sasa huyu ana akili, umemtoa huku Samia umempeleka serikalini, huku pamebaki vipi, au sio? Na amelisema yeye mwenyewe rais. Niseme hivi kwa uelewa wangu, rais kuteua mtu kutoka kokote kwenda serikalini, ruksa. Ruksa kwa mujibu wa katiba, kiko kifungu kimempa mamlaka ya kufanya jambo lolote muhimu atakaloliona linafaa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuteua mtu kutoka kokote kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni sahihi. Alipoongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam alipoingia madarakani katika ukumbi wa Mlimani City, kumbukumbu mimi bado ninazo, alisema nitateua watu kutoka kona yoyote bila kujali dini, rangi, kabila, jinsia, ili mradi mtu anao uwezo wa kuja kunisaidia nikafanya kazi na serikali ikamove ikaenda, nitateua. Nadhani mnakumbuka kikao hiko cha wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Rudini kwenye records katika ukumbi wa Mlimani City. Kwa hiyo anapoteua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan watu kutoka sekta binafsi au kubadilisha ndani ya serikali yenyewe, akamtoa mtu huku akampeleka huku, ni sahihi. Anaona umuhimu wa mtu anayehitajika mahala fulani kwa wakati fulani. Na yeye sio wa kwanza. Tunamaliza, ngoja niwape mfano mfupi tu. Just 1 minute, dakika moja mbili. Ni hivi. Na nitatumia majina kwa nia njema. Nikitumia majina ndio tunaelishana. Mimi mwalimu ndio ilivyo, au sio? Rished Bade. Nadhani atakuwa commissioner wa External Finance, Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Rished Bade. Kikwete alimtoa kwenye mabenki. Rished Bade alikuwa Mortgage Refinancing Company Dar es Salaam, aidha Dar es Salaam au nje ya nchi, akampa ukamishna wa TRA. Lakini Rished Bade yule, Mheshimiwa Rished Bade Aliwahi kuwa CEO wa Barclays Bank Tanzania na CEO wa Barclays Bank Uganda, Richard Bade yule. Na amefanya sehemu nyingi sana, Devens, kampuni nyingi tu amefanya Richard Bade yule. Kama sikosei sasa ni Commissioner wa External Finance, Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Richard Bade alitoka kwenye private sector akawa commissioner wa TRA. Narudi kwenye presidency kwamba anachofanya Samia kimefanyika kule. Tuende kwa mtu mwingine napendaga kumtaja sana. Nehemia Mchechu. Namtajaga mara nyingi. Si kichwa, ana akili yule. Naye alikuwa kwenye mabenki, alikuwa Commercial Bank of Africa. Alikuwa MD na CEO wa Commercial Bank of Africa. Alimtoa JK akampeleka National Housing, si ndio? Akaja akaondoka wakati wa Magufuli. Samia akamrudisha National Housing. Juzi amemteua kuwa Treasurer General, Wizara ya Fedha. Brain, kichwa, Nehemia Mchechu. Umenielewa vizuri? Nimalize watatu mwingine. Nani nimchukue? Charles Hilary. Nirudi kwenye sekta yenu waandishi wa habari. Charles Hilary hamjui? Charles Hilary aliondoka mwaka 2003 akaenda Deutsche Welle, sauti ya Ujerumani Cologne. Akaondokea kule akaenda BBC. 2015 akatoka BBC akaja Azam. Charles Hilary. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi mwaka 2021 akaona huyu ndiye anafaa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Zanzibar. Mwandishi wa habari mkongwe yule Charles Hilary akampeleka kule, akawa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Mwezi huu wa pili 2023 amemteua kuwa msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hajakuweko msemaji mkuu toka wakati wa Dr. Salmini Amour. Dr. Amani Karume hakuwa na msemaji mkuu, Dr. Shein hakuwa na msemaji mkuu. Toka wakati wa Salmin ndio Charles Hilary sasa anakuwa msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katokea wapi? Deutsche Welle, BBC, Azam TV, private sector. Kwa nini amefanya hivyo Dr. Hussein Ali Mwinyi? Kichwa. Mmeelewa vizuri? Natoa mifano ili watu waelewe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni hivi. Nchi hii, dunia ya leo inaendeshwa na brains. Kubali kataa, kubali kataa. Dunia ya leo inaendeshwa na nini? Na brains, vichwa, si ndio? Na ametumia neno akili na akalirudia mara nyingi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa kama watu wana akili, wako mahala fulani, wanaweza wakaja tukaitumia akili yao sasa hivi wakatutengenezea mambo fulani wizarani, kwenye shirika la umma, kwenye bodi ya shirika la umma, kwenye kitu fulani. Tuna mahali huku tunakuona kama ya Tanzania tunahitaji, changamoto zimejaa kule, si ndio? Mashirika yetu ya umma kama ya Tanzania yanafanya vizuri sasa hivi kule kwenye ndege zetu tunahitaji kuyaboresha, si ndio? Ya Tanzania yanafanya kazi vizuri sana shirika letu la ndege, lakini ni mashirika yanahitaji nini? Brains. Natoa mfano tu, mashirika yetu ya umma natoa mfano tu kwa maneno, sio kwamba Air Tanzania kuna tatizo, hapana. Naeleza tu mfano wa mashirika kama yale National Housing na ya kadhalika, Air Tanzania, Tanzania Tourist Board kule kwenye utalii, mashirika yetu mengi. Umesikia ameongea habari juzi ya Narco. Narco ni ya vitalu vya wanyama, si ndio? Kuna mashirika mengine yanaitwa Nafco. Umewahi kuyasikia? Nafco walikuwa wanalimaga mchele zamani. Sasa akishaona hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi ninachomwambia endelea kuchukua watu. Endelea kuchukua hao watu. Pata mtu mwenye brain, ni mwandishi wa habari au sio? Fanya nini? Mchukue. Ukipata mtu mwenye brain sijui ni nani, fanya nini? Mchukue. Usimwache. Mweke asaidie shirika la umma, asaidie kama ni wizara ya serikali, ni idara ya serikali. Madam President, you don't have to wait. Katiba imempa mamlaka hayo, au sio? Nchi anaijua, yuko serikalini miaka yote, au sio? Ni rais. Penye gaps, panapohitaji nguvu ya akili, nguvu ya ushauri. Ametumia maneno mawili, akili na uelewa. Kuna watu wengine wana akili na uelewa, kuna watu wana akili nyingi, kuna watu wana uelewa mwingi, si ndio? Yote hayo, we need all that. Serikali inahitaji yote hayo katika mashirika yetu ya umma, katika idara za serikali, we need all that. Sasa akishaona watu wapo, kwa nini asiwachukue? Achukue hao watu, na nimemshukuru amesema ataendelea kuwachukua, waende watusaidie wafanye kazi. Kwa hiyo hakuna kosa alilolifanya Mheshimiwa Rais, na wala analolifanya kisheria wala kiutaratibu kuteua watu kutoka mahala fulani kwenda mahala fulani. Gaps zipo, yeye ni rais, ni mkuu wa nchi, anaona, na mimi namuunga mkono kwa 100% kwa hilo. Ni Ramadhani inakuja, si ndio? Mwezi wa tatu. Sasa hivi ni Kwaresma, si ndio? Ni Ramadhani inakuja mwezi wa tatu. Kwa hiyo Ramadhani na Kwaresma zitaenda kwa wakati mmoja. Wafanya biashara tunawaomba wasiendelee kutupiga bei za michele, za maharage, za kunde. Watuonee nini? Huruma. Wafanya biashara watuonee nini jamani? Huruma. Watu wanafunga, unawapiga bei.
Unapiga kunde, unapiga maharage, unapiga mchele, unapiga nini. Kwa hiyo nafikiri kama ninavyochukua nafasi hii kwa moyo mkunjufu kumtakia kila la heri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoongoza taifa letu vizuri kabisa. Na mpongeza kwa uteuzi, lakini ni wachukue nafasi hii kuwaombea na kwa Mwenyezi Mungu Wakristo wote waliofunga Kwaresma wanakwenda vizuri, na kama tutakuwa tumekutana sawa na waandishi wa habari kabla, kama hatujakutana tena basi na mwezi wa tatu inakuja, na nimesema nini, Ramadhani, si ndio? Basi niwatakie kila la heri Waislamu mwezi wa tatu wanapoanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni miezi hii unaiona inakuwa na baraka kubwa za Mwenyezi Mungu. Basi iko Kwaresma, iko Ramadhani, basi Mungu ameunganisha kwa makusudi yake, imekutana pamoja. Naamini watu waliombee taifa letu amani, waliombee taifa letu umoja, waliombee taifa letu ushirikiano, na wafanyabiashara wasiendelee kutupiga bei za mchele, jamani, wanatuumiza na maharage. Watuonee huruma sana sana sana, ili angalau wasisingizie Putin wala Ukraine wala chochote. Ni uhuni tu wa kutuumiza. Waache kutuumiza sisi Watanzania wenzao. Watuuzie vitu kwa bei nafuu, watoto wetu wale, ndugu zetu wale wagonjwa wako mahospitali wapate kauji, wapate nini, tusianze kupigana pigana Watanzania. Kwa hiyo ninawaomba tu kwa heshima na utiifu mkubwa wa wafanyabiashara, hebu watupunguzie punguzie bei za nini, za vitu hivi. Serikali inajitahidi, inafanya kazi yake vizuri, au sio? Kuregulate, kuona ifanyeje, lakini ubinafsi kama wafanyabiashara na wao watuonee huruma sana, watupunguzie bei za bidhaa. Na kwa hiyo namaliza kwa kusema nashukuru tumejadili hayo, nashukuru mmefika, na washukuru waandishi wa habari, mnafanya kazi vizuri kila siku nimesema, mnatuhabarisha wote kabisa, mnatuhabarisha Global, Gilbert, Giliboni, Mwanahalisi, Wasafi, na wengine wote ambao mupo kwetu Mwananchi na Mwanahalisi na wengine wote, nawashukuru sana na muendelee kutuhabarisha. Mungu awabariki sana na niwatakie siku njema. Tutakutana tena inshallah, tunasema inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, katika kujadili mambo mengine yanayolihusu taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana, asanteni sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.